Salam kutoka Vienna, mji mkuu wa Austria, taifa dogo la katikati mwa Ulaya lenye historia iliyojaa madoadoa na chimbuko la matukio makubwa yaliyoitumbukiza dunia kwenye vita vikuu mara mbili mnamo karne ya 20. Miaka 2 iliyopita nilipokuja hapa, mvua na baridi kusema kweli vilinivurugia kabisa mipango ya kuuona vizuri mji huu, lakini leo nikiwa njiani kwenda kuitembelea nchi nyingine jirani na Austria, nikasema nisimame hapa angalau kwa siku moja nikupe lau mawili matatu kuhusu Vienna na Austria kwa jumla.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.
Tuanze na adhima ya Austria kwenye vita vikuu vya kwanza vya dunia. Ni sharti ukumbuke kuwa hadi mwanzoni mwa karne ya 20, Austria hii ya leo ilikuwa sehemu ya nchi kubwa ya kifalme ikiitwa wakati huo Austria-Hungary. Sasa mwezi Juni mwaka 1914, mrithi wa kiti cha ufalme wa Austria-Hungary, mwanamfalme Franz Ferdinand aliuawa hadharani akiwa ziarani huko Sarajevo, ambao ni mji mkuu wa Bosnia Herzegovina ya sasa. Ingawa kusema kweli, wakati huo uhasama kati ya pande mbili hasimu, yani Triple Alliance na Entente, ulikwisha fikia pabaya. Mauaji ya mwanamfalme Ferdinand alikuwa akiishi kwenye kasri hili hapa, ndiyo yalikuwa njiti iliyowasha moto wa vita vikuu vya kwanza vya dunia. Austria-Hungary ikatangaza vita dhidi ya Serbia walioituhumu kwa nyuma mauaji ya mwanamfalme, na kwa miaka 4 iliyofuata madola makubwa na washirika wao wakazama kwenye dimbwi la mapigano ya kutisha hadi mwaka 1918.
Superhero, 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 superhero. Fly away. It's the first time of today.
Jukumu la pili la Austria kwenye vita vya dunia linatokana na ule ukweli kwamba nchi hii ndiyo nyumbani kwa dikteta Adolf Hitler aliyetawala Ujerumani kwa mkono wa chuma. Hitler alizaliwa na kuishi hapa Austria kwa miaka mingi, ikiwemo kwenye mji huu mkuu Vienna alipokuja kujaribu maisha kupitia fani ya uchoraji. Naamini hakuna haja ya kukumbusha, maana kila mtu anavijua vitimbi na ukatili wa Hitler, lakini uamuzi wake wa kuikamata kwa mabavu nchi yake mwenyewe asili, yani Austria, ndio ulifungua mlango wa vita vikuu vya pili vya dunia mwaka 1939. Ilikuwa ni mwezi Machi mwaka 1938 Hitler alikuja hapa Vienna na kusimama kwenye moja ya roshani za jengo hili hapa kubwa unaloliona na kutoa tangazo la kuitwaa rasmi Austria. Mwaka mmoja baadaye vifaru vya Hitler vilikuwa mjini Warsaw, Poland, na jini wa vita vikuu vya pili vya dunia alikuwa tayari ametoka kwenye chupa.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, life destroyed.
Baada ya vita na mizozo mikubwa kutulia kidogo, Austria na mji wake mkuu zikajijengea jina la kuwa alama ya diplomasia na usuluhishi duniani. Hivi sasa mji huu wa Vienna unatambulika kuwa kitovu cha diplomasia ya kimataifa. Hata mkataba unaosimamia shughuli za diplomasia duniani ulitiwa saini hapa mjini Vienna mwaka 1961. Vienna ni nyumbani kwa mashirika karibu 50 ya kimataifa na mamia ya ofisi za balozi. Pia inafahamika vile vile kwa sanaa, hasa muziki. Na nilipokuwa hapa mwaka 2023, sio tu nilifika na kuyaona majengo ya bunge la taifa, lakini nilipata pia wasaa wa kwenda kutizama onyesho la muziki unaochanganya na maigizo jukwani, wenyewe wanaita opera. Ni msisimko wa tofauti sana.
Superhero.
Raha ya ukija Vienna ni urahisi wa kuitembelea nchi nyingine ya Ulaya inaitwa Slovakia, na njia nyepesi zaidi ni kwa kutumia boti endayo haraka kuvuka mto Danube. Ni mwendo wa saa 1.5 tu. Wakati una tafakari ya Vienna na Austria yake, wacha tukashangaze macho huko Bratislava.